That we don't understand. Bwana amenijalia kuanzisha online preachings on TikTok, and I have realized that in Nairobi naweza kuwa nahudumia idadi ndogo sana ya watu kutokana na wale watu ambao ninakutana nao. Kuna siku nimewahi hudumia less than 100,000, 100,000. In fact, the least nimehudumu ilikuwa 976, and that was kabla nianze huduma. And I have realized ya kwamba very many people, regardless of their status in life, regardless of their position, in one way or the other, there is what they are fighting. In one way or the other, whether they are rich, whether they are poor, whether they are from monogamy or from polygamy family, in one way or the other, there is what each one is fighting. Na Bwana amenisaidia katika TikTok kuona ya kwamba I reach out number of people. Leo tu nikiwa hapa nimekuwa nikikumbuka a certain lady in Malindi. A certain lady in Malindi ambaye alikuwa ametembea kwa hospitali na alikuwa ameambiwa ya kwamba hawaoni mtoto kupitia katika zile vipimo, walikuwa wamemwambia kwamba hawaoni mtoto, na wakati ambapo wamemwambia hawaoni mtoto, sasa akawa ametembea katika around 5 hospitals wakipima. Then something popped in my spirit, akaniambia, "Pastor, niombee." In fact, akija TikTok akaniambia, "Pastor, niombee, nataka kwenda hospitali ya mwisho sasa ndio nione what happens." Kamuuliza kwa nini, akaniambia wamepima kuanzia niseme nina mimba, hawajawahi ona mtoto na mtoto haonyeshi ishara ya kuwa ndani, yaani vile wanasemanga hatembei. Lakini something happened in the twinkling of an eye, because God put it just in my spirit. Nikamwambia, "Chukua maji, chemsha kidogo na weke chumvi. I want to break witchcraft." I think that's the message I just told her. And she obeyed. And after she has obeyed, nikamwambia, "And I'm only giving you 10 minutes. After 10 minutes, you go and check. Go to the hospital. Chukua bibi bwana yako uende hospital." Let me tell you, if you hear somebody telling you that there is no witchcraft, that person is a serial liar. Witchcraft is real, is there, and I think it's good for you to learn about it so that it can help you fight witchcraft in case you find it along the way. In case you find it where you got married. And I don't know why the Lord has put me something to teach about witchcraft. You know, we are living in a dispensation where watu hawataki kusikia neno, watu wanataka suluhisho. But let me tell you, the best way to heal is to follow the prescription. That's the best way. There was an attack that came on us, not a story of another day, see leo. And it attacked us together with the Apostle Gloria because of 1, 2, 3 things that we did somewhere. And we helped somebody, and he did what he think is the best. But by the grace of God, God has just vindicated us and has just helped us. Let me tell you before I continue, witchcraft is real. It is real. It is there. Not only in African culture or belief, but witchcraft. And those that are joining us on TikTok Live and those that are joining us on Facebook Live, witchcraft is real. It is existing. Witchcraft is existing. Witchcraft is real. Witchcraft is in our domain. Now let me tell you, katika hili somo nitakuwa na panua mawazo yako, ndio usione tu irizi kana kwamba ndio uchawi. Utoe akili yako tu kwa irizi. Somebody can bewitch you and he doesn't go to a witch doctor, but he's a witch.
Somebody can bewitch your destiny, he can bewitch your future simply because of the confessions and the words he is using. So witchcraft is more than just a charm. Yani ni zaidi ya irizi. Witchcraft is real, not only in African culture, but across the nations of the world. I remember last week but one, nimeanza hii TikTok ni wiki tatu, yani ile kuwa sasa daily and you are serving people. I happened to meet a lady, it was around one, mahali alikuwa kule America. She was called Christine. And when she was interacting with me on that Facebook Live, she told me she went to another old witch white man. She went to look for a charm ili aweze kupata kazi. What does that mean? Witchcraft is not a belief. Sio kitu cha kwa, yani ati nina ati unajua kuna watu wanasema ni imani yako. Ukiamini ya kwamba witchcraft iko, iko. Whether you believe it or not, witchcraft is real. It is whether you believe it or you don't believe it. But witchcraft is real. It is happening. It is all over. Now it is just upon you to understand that witchcraft is real. Number two, what is witchcraft? Witchcraft is the power of God that was stolen by the devil. Uchawi ni nguvu za Mungu, lakini zilizoibiwa na zinatumiwa vibaya. Why am I saying this? Okay, kabla niende nasikia naweza sahau, andika vitu vitatu. There is what we call enchantment, witchcraft and sorcery. There is enchantment, there is witchcraft and there is sorcery. Inaenda kufanana lakini havifanani sana. Kuna uchawi, uganga na ushirikina. Kuna uchawi, kuna uganga na kuna ushirikina. Enchantment, sorcery and witchcraft. Hawa wote ni watoto wa shetani. Whether it's called enchantment, whether it's a sorcery, or whether it is a witchcraft. But watu hawa wote walikuwa, wacha tusome mstari kwanza. Numbers chapter number 22 and verse number 7. Numbers, wacha tuanzie hapo tu, tutaenda isikusumbue. By God's grace nitakuwa nataka kufundisha hili jambo kwa sababu kuna watu ambao lazima tu tuwarudishie. Verse number 7, Numbers 22 verse 7, the Bible says, and the elders of Moab and the elders of Midian departed with the rewards of divination in their hand. And they came unto Balaam and spake unto him the words of Balak. There is Balaam and Balak. Not each and every person that prophesy is using the Holy Spirit. 99% of the people you see on social media in our nation here are diviners. They are not called of God. So I want you to also, katika ile enchantment, sorcery and witchcraft, andika mahali divination. So it is good to understand those concepts as we lay a foundation on witchcraft. Witchcraft is real, but what is witchcraft? Where did it come from? It is the power of God. That means it was in heaven. Now when the archangel, hiyo hautaelewa, acha nilete katika lugha naelewa. When the archangel Michael fought the devil and threw the devil down, hakumnyang'anya kila kitu. Alirudi na nguvu zote wapi? Hapa chini. Kwa mfano, let me give you an example. Mwanajeshi wa Kenya ambaye amekuwa mwaminifu kwa serikali, akikataa kuendelea na serikali na asema anaacha serikali, atabaki na ujuzi, anaweza kuoperate bunduki, anaweza kupiga watu, anaweza kulanga, tunaweza muita majina yote, but the fact remains, huyu mtu ni mwanajeshi. Now, katika lugha ya system wanamuitanga muasi. Kwa nini muasi? Kwa sababu hayuko katika ile system ya serikali. So the devil was in heaven. Shetani alikuwa mbinguni. So alipotupwa, alitupwa, andikaga itakusaidia. Alitupwa na ujuzi wake wote.
Hakuna ujuzi ambao shetani alinyang'anywa ndipo akatupwa chini. Two, the devil was not disarmed ndipo aweze kuletwa hapa. Shetani hakunyang'anywa silaha. He was not disarmed. The devil was not disarmed. Wakamnyang'anya silaha, wakamnyang'anya kila kitu, ndipo wakamteremsha. When he was dethroned, alipotupwa hapa, alikuja na kila weapon ambayo alikuwa nayo. And I want to put it correct to your attention. The devil commanded two-thirds of the angels in heaven. So aliteremuka na two-thirds ya malaika waliokuwa mbinguni, akateremuka nao wapi? Chini. So hakuteremuka akakuja Afrika. So when you hear somebody tell you kwamba hapana, uchawi ni imani ya Kiafrika, is a wrong person. The devil was in heaven. He was dethroned with everything. Kama ni mwanajeshi tuseme wa Kenya, kama alikuwa ni AK-47, kama ilikuwa ni submachine gun, kama alikuwa ni G3, kama alikuwa ni rocket, kama alikuwa ni Scud, the devil was dethroned. Yani alitolewa kwa kiti cha enzi akatupwa, and he came down with every weapon. That's why hiyo ni vizuri. Sitakwenda kuambia tuweka kwenye, nitakwenda kuambia ndio uandike. Sitaki kuambia tiandika hii ndio uandike. Wewe mwenyewe utapokea utaandika. That's why in every family there must be, I'm using the word, there must be an agent of the devil. Lazima kutakuwa kuna mtu katika kila jamii ambaye ana wivu, ana chuki, ana hasira na angetaka kuona watoto wa nyumba nyingine wakiendelea. In every family under the sun, whether it is in East, in Africa, when the other five corners of the world, in every family there is an agent of the devil. A person number one who reads your star and sees your tomorrow. In every family. The devil has planted people in every family. The devil has put people in every area so that he may bring families down. Sasa hiyo inakufunua, tutaenda kabla tufike, unajua the purpose of witchcraft number one is to deter your future. Ni kukuzuia kufika mahali Mungu alitaka ufike. That's the purpose of witchcraft. Jana tumetoka hapa, nimekuwa kwa mkesha. It is a very powerful overnight. They bewitched a pastor. And the person who bewitched a pastor, the pastor was almost dying. Now he called me and we talked in a dispensation of 2 weeks to plan for an overnight. Nimekaa for 36 hours. Nilikaa masaa 12 kufika, nikaa usiku, nimekaa mchana yote kurudi hapa. So when we were in that meeting, the Spirit of the Lord opened up my eyes and I spoke to the entire family. Nikawaambia mahali ambapo uchawi umejificha. Na nikachukua kuna pastor rafiki yangu, a very young boy that I'm nurturing, japo kwa si mwana wa Jarema, I'm nurturing him into witchcraft and breaking altars. At night at around saa moja ya wazungu, yani saa 7, and we went there and stood where witchcraft is. Sisi hata hatukuwa katika mkutano, we were just in a giza, tulikuwa tu kwa giza mahali. Lakini wakati tumesimama nikamwambia nataka tusimame na wewe hapa only 2 minutes. Lakini kule mahali ambapo tumeacha kwa kesha utasikia nduru za ajabu. So because we went the way witchcraft was and we stood there, sisi hatuna haja ya kuchimba na kufanya nini, because there is power in the word of God. Hallelujah. And God came down from heaven and responded to our prayers. Jua nyinyi uzuri wengine, okay, wengine ni wapi hawajui. So we were given differently. Now witchcraft, sorcery, divination, enchantment are agents of the devil. And they operate in our system. They operate in our families. They even operate in our churches. There is no church without a witch. A witch. Hakuna kanisa chini ya jua ambalo halina mchawi.
Under the sun, hata hii inaweza kuwa ina wachawi wengi kuliko ingine Nairobi. But I want to make it very clear. Tutazungumza hiyo tukimalizia. Mwisho ya uchawi ni wapi? Ama mwisho ya mchawi. Can I tell you kabla tuendelee? Let me tell you. No witch doctor has ever mounted or either of his or her family to become anything. Hakuna mtoto wa mchawi anaweza kuwa awe mtu ulimwengu huu. Mtu yeyote, angalia hawa wachawi ambao wanaandikanga huku vitu, oh, mchawi kutoka Zanzibar, kutoka wapi, lakini 99% wao wanakaa Njenga. Sasa hakuna mchawi ambao unaweza muona anakaa Karen. Kama unaweza roga watu, upatie watu utajiri, wewe ndio unafungua nyota. Unaweza kaa Njenga. Ati mchawi na wewe unafungua nyota na unakaa Njenga. Na unaita waliopotea na haukujiita. Sasa there is no witch doctor. There is nobody from the witch family who can mount something. Hiyo ni kitu ambacho ni lazima uweke chini. Nasikia hii. Rudi chini uangalie kwetu mahali tumetoka 99% sote tu, hata si 99. Raila Odinga amezikwa, ikanikumbusha ya kwamba kila mtu aliye Nairobi hapa ana kwao ya ushago. So mtu yeyote ambaye aliwahi tumia ngazi, kwetu huko kuna msemo inaitwa kunyakule. Yaani kuna mtu ambaye anapanda juu ya mabega ya watu ndipo afikie. Inafikanga at a certain level unakuta hiyo jamii yote inarudi wapi? Chini. Kwa nini? Witchcraft is not the mind of God. Witchcraft are agents of the devil to bring and deter the dreams of many people. Jina la Bwana libarikiwe. Sijaanza kuhubiri hivyo, nataka namlenga foundation. That's why naona natembea tembea hivi kugather tu kuleta pamoja ndipo uweze kuelewa. My brother, my sister, my son and my daughter, before we wind up 2025, we must wage war. Ni lazima tutangaze vita juu ya uchawi. Narudia, before tumalize 2025, December 31st tuvuke mwaka watakaovukia hapa, sisi wengine tutakuwa kwa mlima. Before tuvuke mlima, we must fight witchcraft. And we fight it and bring it under our feet. Why? Witchcraft is a thorn in the flesh. It is a thorn. Kile umeandika, it is a thorn in the family. Ni mwiba ambao umekaa katika familia. Sijui kama amekuja, kwa sababu nilikuwa nimemwambia kwamba akuje kabla tuanze ibada ya simu yangu huwa inatumia saa 5:30. Listen to me, child of God. I meet people. Nimekutana na msichana mmoja kutoka kule sehemu za Kilifi. Msichana mmoja kutoka sehemu za Kilifi, and when she called me on TikTok, baada ya TikTok, she called my number. She has been in 11 marriages. Not because of her wish, but because of witchcraft. Watoto wa nyumba hii, put witchcraft under your feet. Jina la Bwana libarikiwe. Gusa moto, mwambie usipojua uchawi iko utajua siku moja. Mwambie tu usipojua iko utajua siku moja. If you don't know that there is witchcraft, one day utakutana nao. Do you know there are people around us in the marketplace, in the institutions? Let me give you an idea. Let me give you, because I'm on Facebook Live and I want to make it very clear. I was invited to go in one of the county headquarters in this nation. County headquarters. Tuseme kama county ya Busia. And I went to the kiti cha principal. The man ambaye watu kila ukijaribu kumpatia transfer he cannot go. Nilienda nikakalia ile kiti. Nilipoenda kukalia ile kiti, the fall, ubaya tu ni kwamba alikufa. Huwa sifurahi when people die. Lakini nilienda kuchukua nguvu ambazo zimesababisha ametishia watu. County headquarter tunaongelea kwa watu wawili. Katika county headquarter kuna watu wawili wakubwa, kuna governor na county commissioner. So there are people who have mounted to something because of witchcraft. Kuna watu ambao ni boss, kuna watu ambao ni manager, kuna watu ambao ni principals, kuna watu ambao ni supervisors, kuna watu ambao ni MCAs, Kuna watu ambao ni MP, kuna watu ambao ni magavana, kuna watu ambao ni women rep, kuna watu ambao ni senators, lakini kilichofanya wakafika hapo ni uchawi. In fact, kama haujagundua, wakati wa election kama 2027, 99% ya watu ambao hutajirika na hawatawahi tajirika ni waganga. I remember last year but one, I think it was 2023, nilikuwa nimealikwa kwenda Makueni. Kulikuwa na msichana alikuwa hii kanisa, nimemsahau sijui jina namna gani, ana biashara mahali hapa, na akanichukua kwenda katika Chadesa kwa Isa Wakamba, na nikaenda. So when we were there, I preached the gospel, nikahubiri injili. Nilipomaliza kuhubiri injili, nikitoka nje, there was another guy na Vogue, gari ya Vogue, akatokea. Jamaa akatoka katika ile gari na akasimama na akaniangalia. Mimi nimekaa tu na yeye pia amesimama, na akanishika mkono na akanitoa na akanipatia 1000. Akaniambia hii ni sadaka, sitaki kutoa kwa watu. Akaniambia, Pastor, let me tell you, I am an MCA. Siku moja rafiki yangu waliniambia tumepeleka mtu kwa mganga. Wakati tumepeleka mtu kwa mganga ametoa 0.3 million, 300,000. Lakini wewe tunakwambia nawe chukua 0.4 million upelekee kanisa fulani utakuwa MCA. Akamwambia kamwambia unaona ile alishinda mara ya kwanza hii tulimpeleka kwa mganga, lakini mara hii tumempeleka amelipa 300,000, wewe naye tafuta shilingi 400,000 shishinde zile tukupeleke kwa pasa kuombee, na akikuombea hizi pesa zitagonga zile. That's how that MCA told me. Ni MCA wale mpaka leo, maana hawajafanya uchaguzi mwingine. Nini kilifanya jamaa kakaa katika kiti? Sadaka aliyoleta madhabahu iliyopigana gani? Sadaka ya wachawi. What does that mean? Waganga na wachawi hutumia vitu vitatu ambavyo nasema uweke chini. One, the power of an altar. Nguvu ya madhabahu. Mchawi hawezi kuwa na nguvu. Wacha nikupange hivi na kuandaa kwa vita, na kuandaa kwa ibada ya spiritual warfare, na kuandaa kwa ibada ya kufungua watu. Mchawi hawezi kuwa na nguvu. Kwa mfano, mimi nikiwa mchawi na Kenya akuje kwangu, nina nguvu sana kuliko nikienda kwa nyumba yake. So mchawi ana nguvu sana akiwa kwake. Number 2, sacrifice. There is an altar and there is a sacrifice. Mchawi anaonekana wa nguvu tu wakati ambapo umempatia sadaka. Wakati ambapo umempatia sadaka. When you give, that's why mtu hawezi kukuroga. Ruth, nobody can bewitch you unless ana mambo matatu. Ya kwanza madhabahu, ya pili dhabihu, na ya tatu nguvu ya jina la mtu uliyeitwa. Andika chini, hiyo itakusaidia usisahau. The name of the person you are named after. Hizo ndio vitu vitatu. Uliza jirani kama anasikia ama hasikii, muulize, are you hearing what baba anafundisha mahali hapa? Nisikize nikwambie, uchawi haina nguvu. Kama unachukua jina yangu uite Lewis, upeleke nimekuja kuua Lewis. Anayeweza kukuroga lazima ajue jina la mtu uliyeitwa. Nyinyi wale ambao mnaongeanga majina yenu bure bure hata hamjui mnaongelea nani. Nimekupatia siri. Nobody can bewitch you tena kama hajajua. Sisi hata nikichukua jina yako Cleophas nipeleke kwa mganga, mganga atarudi chini na kuniuliza Cleophas nani? Kwa sababu jina Cleophas ni la ubatizo, halikuunganishi na giza. Lakini jina la nyanya yako linakuunganisha direct na ulimwengu wa giza. Kama uko hapa na ungali haujajitenga na mtu uliyeitwa, ukikufa sikuji matanga. Me, I don't bury people. Witchcraft uses the person you are named after. Let me tell you, I want to give you an example. When I knew this, mimi watoto wangu wote wasipokuwa wale wa mwanzo, wawili watatu, wengine mimi I did not name them anybody else. Ukitaka kuwaroga niroge. You kill me, you find them. Why? Witchcraft touches the name of a person you are named after. Are we together?
Sa Balak and Balaam in the book of Numbers chapter 22 verse number 7, walianza kulaani, wakapatia huyu siri, wakamwambia beba, enda mahali fulani, enda unilaanie watu. Do you know, wakati huyu jamaa anatokea au aweke laana, laana ilibadilika ikawa nini? Baraka. Kwa nini? You cannot curse the person whom God has done what? Has blessed. Guza mtu mwambie kuanzia leo tangaza kubarikiwa katika jina la Yesu. You cannot. That's why some of you unakuta kuna mitego naye Mungu anakufunulia kwa nini? You cannot kill whom God has set apart for his own kingdom. Hallelujah. Witchcraft is real. Witchcraft is existing. And we must teach the church in this area. From the Old Testament to the New Testament. Tutakuja hapo baadaye. I'm just laying a foundation. Tutakuja hapo ndipo uweze kuelewa. Sikia hii. One day majamaa walikuwa wanatokea, tukawa na wachawi wawili ama makundi mawili ya wachawi. Jamaa anatokea, anakuja anainua fimbo, utasoma baadaye, anaangusha fimbo chini. Akiangusha fimbo chini inatokea nini? Inatokea nyoka. Wachawi wanatokea pia mahali, kila mchawi akiangusha chini pia fimbo inafanya nini? Inatoka nyoka. What does that mean? Si kila muujiza unaouona unatoka kwenye kiti cha enzi cha Baba. Not all prophets or prophecies or whatever we call it comes from the Lord. Zinaweza fanana lakini hazitoki mahali pamoja. Nyoka waliangushwa. But one better thing, ama one thing that is very interesting ni kwamba nyoka ya Musa ilimeza nyoka hizi zingine zote. Hallelujah. The Lord will fight for his people in the name of Jesus. And we want to raise up a banner, and that's why I'm teaching you about witchcraft. Witchcraft is real, it is there, it's existing. Na hata kama ulijaliwa kuoa bibi msichana wa mchawi, takusaidia usimfukuze. Usimfukuze. Ukitaka kujua ulioa bibi na ni mtoto wa mchawi, angalia vile huwa anakutishia kwa nyumba. Fukuza nione, fukuza nione. Na ni kiasi yangu. Nyanya yangu alikuwa bora anza kutaja nyanya, jua tu huyu ni mjukuu. Anakutishia na mnatoka church. Mnatoka tu church, mmeimba vizuri, hata mmerukaruka na ibada imekuwa smart. Mmepitana ni vile unijui. Uliwahi angalia, bora tuanze kukurudisha katika historia. Huyu ni mjukuu wa nani? Huyu ni mjukuu wa nani? Huyu ni mjukuu wa mchawi huyu. Na wacha nikwambie, ni Yesu anatusaidianga kwa sababu kwa muda mchache huwa wanarudi huko. Na anakuja na irisi. Leo hajaingia hapa, sitaka kuongea kwa mtu ambaye hayuko kwa sababu ni yetu. Kuna siku moja kuna mwana hapo mahali hapa ameniletea mairisi 6 kutoka kwa pilo ya bibi yake. Ona huko hapa huko tuna mnaija tena, na bibi alienda alipewa mairisi 6 aliweka nyuma. Na uzuri wa mganga alimwambia kila irisi ukojole. Okay, let me tell you that tuta dig out kazi za wachawi. Kazi za wachawi si mzuri. Kwa sababu iko kwa public domain, wacha niongee. Mmeona hii vitu ya Papa TV na ule jamaa wa Freemason mkubwa wa Freemason East Africa anaitwa nani? Ati kijana mdogo mwenye pesa nyingi. Huyu jamaa alikuwa anasema, oh, wamesema na kwamba na kwa sababu niko TikTok live naona na niona. Sema, oh, wamesema kwamba niende nikunywe na nikunywe damu, mimi sitaki. Jana mimi mwenyewe nimemwona TikTok Bernard akimunywesha live. Live iko. It is there. It's on public domain. Mwenye alikuwa anatuambia kwamba wameniomba ati nikunye alafu nikoroge koroge na damu, akiwa Kenya mnisaidie. Jana alikuwa anasema hii ndio njia. Hii ndio njia. Je, ya mafanikio? Watoto wa nyumba hii, these things are real. Usione vitu kama hivi ambavyo unaona vinatembea na huyu jamaa amecome up so strong mpaka anasema hivi, hakuna mahali ambapo huyu kijana Papa TV ataenda na hakuna pasa yoyote chini ya jua. Are you sure? Hakuna pasa yoyote? Wako tumejaa hapa. Lakini mwenye kuombewa wako wapi? Kama anakuja hapa tu wamuombee tena kesho anasema hii ndio njia. Walikuwa wanasema ya kwamba na yeye amesema hataki.
Tena amekuja amesema mafi yake walimwambia kunywe. Wakamwambia kunywe damu akakataa. Lakini jamaa mpaka anamwambia saa hii ni saa 6:25, tuko chini hapa, tuko katikati ya bahari na kwenda kwa bahari. Huyu amevaa nguo ya red na huyu amevaa nguo ya black, anasema Baba TV unasema ulikuwa umekataa damu yeye. Saa hii umekubali, nimekubali, anachukua kikombe. Huyu ndio mtu ungefikiria angekuja kanisani aombewe ahudumiwe. No, he was just playing around the minds of pastors. Watu wengi wachungaji walimtusi, mchungaji wakamkana, yeye wakamlaani. Mimi hata siwezi ingia kwa hiyo kwa sababu hiyo ligi mimi nilipita hizo utoto. Lakini we are giving this guy a platform. May God help his church in Jesus' mighty name.
Amen.
Witchcraft must be under our feet. That's what I want to put into your mind. You must pull down witchcraft even where you got married. Witchcraft does not have any other ground so long as you are grounded in the word of God. So long as you are grounded in the word of God, witchcraft does not have any ground. Mimi nakwambia ukweli, uchawi haina nguvu, bora wewe una nguvu ya neno la Mungu. Hiyo ni kile namaanisha. You know, there's two things that are very many things I will be sharing, and I want to open up your eyes. Born again Christians are being bewitched and they die. But not in my ministry in the name of Jesus. Sio watoto ambao nimelea mimi kusema ukweli. You cannot kill people whom God has put in my hand and I teach them the word of God. And let me tell you this. Witchcraft is real. Witchcraft is there. Enchanters, sorcery, divination. But you know what? All these things sums up to one thing. Powers. Powers, andika powers iliyo na S, yani nguvu. But besides, we can conquer and fight witchcraft. So, katika ibada ya siku ya leo tutakuwa tunatangazia anga ya kwamba uchawi iwe chini ya miguu yetu.
Amen.
Tutakuwa tunaongelea mambo ya uchawi karibu wiki 3 zijazo, na ninaamini Mungu ya kwamba we want to wage war with witchcraft. Wacha nikwambie, witchcraft imevaa nguo. Witchcraft imevaa nguo na imekuja church. Do you know we have people in our churches that are suffering? Hata kama wanasuffer, wangesuffer tu wakiwa nje. Jana asubuhi kitu saa 10 hapo nilikusanya a certain family katika mkesha. Na wote it was just a good family. Walikuwa wanaimba, wanaimba, wanaimba. They are singing very well. Hawa hapo ndio wanajua ni watoto wa kanisa la pili kule kwetu. So walikuwa around 16. So wakiwa around 16 wameimba, wameimba, wamesweat, wamesweat. Kitu ikanifunua akili. Hiyo ni asubuhi kitu saa 11. Kitu ikanifunua pili akili ikaniambia na siuangalie kwa miguu yao. Kaona kila moja na yebo yebo, mwingine yebo yebo zimeraruka. Unaona wanaimba vizuri sana. So nikawashikanisha. Nikawaambia, sikuwaambia nini inawafanya, nikashika, nikaita Apostle Jackton, nikamwambia Apostle Jackton, wacha tu nionyeshe kwa uchawi kidogo. Akaniambia, wacha tena umeanza. Nikamwambia sasa, nikamuuliza, angalia hawa wasichana na hawa vijana. Lakini sasa wachana kuangalia vile wanaimba. Angalia miguu. Hawa watu wamerogwa. Na pasa kwa sababu haoni. So nikaambia pasa wao, pasa kuja, pasa akakuja, wakashikana mikono watu 6. Wakiwa nyuma, sisi tuko mbele tunaangalia kuma tumeangalia. Sikutaja mambo hata mambo mengi, nilitaja tu the spirit of witchcraft that has bound these people they cannot see. Mimi hata sikujua kilichofanyika. Walifanya deliverance wakati huo, saa hii sifanyangi deliverance, wanafanya. Walifanya deliverance mpaka wakiniita malichwa malisema mimi sikuenda kanyaga huko. Hawa watu wako kanisani wanasifu, wanaabudu, lakini wamekamatwa katika ulimwengu wa anga. Baba, tusababishe tuweze kufunguliwa macho kwa jina la Yesu. Nasema witchcraft is not your portion in the name of Jesus. I want you to bow your head down. Nimekuja tu kukufunza kwa sababu ya somo hili la kwanza. Tungali katika muda wa kumshukuru Mungu wa sifa tukimaliza mwaka wa 2025. Sikiza hii, witchcraft is the stolen power of God. But living Under the sun. Nguvu za Mungu zilizoibiwa zimeiba kanisa. Watu wamerogwa, jamii zimerogwa, makanisa yamerogwa. Nataka tu utamke jambo ndipo nikupatie ushuhuda mbili nimalize. Father, I give you glory. Give me power over the powers of witchcraft. Hilo ndio ombi ambalo tunaanza omba. Mwambie Bwana, nipatie nguvu juu ya kila nguvu za uchawi. Nipatie uwezo, nipatie mamlaka, nipatie nguvu juu ya nguvu za uchawi na uganga. Give me power and authority over the powers of darkness. Kama umeomba niangalie tuseme amen. Niko na dakika 2 5 nimalize. Sikia hii. Ongoza kidogo. Archbishop Harrison Ng'ang'a amenipatia ushuhuda ambao umegusa moyo wangu sana. Nataka kuutoa hapa before we pray. Archbishop Harrison Ng'ang'a ndiye naweza sema with the man with the stable church in Kenya. Natumia neno stable kwa sababu sijawahi ona mshirika wa CFF, sijui alikuwa huko, alikuwa huko. Yaani ukienda pale hauendi kwa sababu ya miracles, unaenda kupokea neno na unakaa. Wache hizi zetu za Pentecost. Sasa juzi akatoa ushuhuda, nataka usikize na kwa sababu ni kitu kiko public domain naruhusiwa kukiongea. Juzi akafungua macho, alikuwa kwa ofisi Saturday. Alipokuwa kwa ofisi Saturday, wewe nisikize. Alipokuwa kwa ofisi Saturday, dada mmoja akamletea shilingi 10,000. Alipomletea shilingi 10,000, hajui kilichofanyika. Lakini wiki ile nyingine, this was on Saturday, kesho Sunday. Sasa ile wiki nyingine on Saturday ndiye memory inarudi. Kumbe alizirai. Anazirai kwa sababu gani? Anazirai kwa sababu kuna mama mshirika amemletea shilingi 10,000. Na alipomletea shilingi 10,000, nina sababu ambayo inafanya natoa hii ushuhuda na kwa sababu ya maombi ya leo. Sasa alipopatia hii mshirika, alipompatia 10,000, kumbe hao watu wamekaa, wameangalia kwa ulimwengu wa anga, wameona mtu hatari wa kukamata na kuua watu wachawi na waganga, na wametumia mshirika. So akifungua macho akauliza Mama Lucy, first lady wa CFF, akamuuliza, na naona tu ushers, kila usher amevaa white. Mama akamwambia si usher, hawa ni madaktari ambao ati madaktari, hadi you have been here for one full week. Tulikuleta hapa Nairobi Hospital one week ago. Nani ambaye alileta mtego? Mshirika. Nani ambaye alikuja kuua mtumishi? Mshirika. Alitumia pesa ngapi? 10,000. When she woke up, that was on Saturday. Anasema that's his first time kuwahi miss Sunday service, kwa sababu alimiss ile Sunday service. Akaamuka on Saturday na akaenda kanisani. Alipoenda kanisani watu wakashangilia baba baba, kwa sababu kwa wiki mzima he was unconscious kwa sababu ya uchawi. Wapi? Kanisani. Najua kwa nini nawaambia hiyo, wengine hawataelewa, kwa sababu najua kuna watu wengi ambao wako katika Facebook ambao hawakujangi church, ni kile wanangojea tutaje, tutataja leo. Sikia hii. Akifika kwa ofisi, akifika church Sunday hivi, jamaa moja akatokea Mluya akamwambia, njaa inatuuma, njaa inatuuma. Sema njaa inawauma. Kumbe wameenda kufunga siku 7 ili paza wao akufe wachukue church. Sasa akakuja Mama Lucy akaenda akawapikia, wakawapatia mattress walale, na mama akasonga pole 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 pole. Sijui ni uzuri wa kuwa na bibi ama kana kasikiza, wanasema leo tumemaliza kanisa, tumechukua hilo, lazima tumechukua hilo kanisa. Akaita bwana akamwambia, njoo ulireko kuja usikizeko. Mose kanisa wameenda kufunga, uende uniache. Jamaa akakuja, iko ni public domain, that's why inahitaja. Kasikiza wajamaa wanasema, na ule Mluya yako, ule Mluya mwenye ameleka amekuja tukule. Kamaliza, akasikia jamaa nani anarekodi, akaweka chini akanyamaza. Baada ya kunyamaza akakuja Sunday service. That was on Saturday. Ametoka kwa kufufuka, amekuja, amepata habari Saturday. Sasa watu wanafurahia kwa yeye hakuhubiri, akaleta wale wajamaa wote waliofunga watu 10, akawapatia madhabahu wahubiri. Wajamaa wakahubiri, wakaimba, wakarukaruka, na hiyo ndio kitu walikuwa wamesema. Akakusanya sadaka yote yao siku hiyo, hakuchukua. Na unajua huko ni millions of money. Akaambia tubariki hawa watu. Baba ameona vile ametoka hospitali hataki kuhubiri, ameona tu wase wa kanisa wahubiri. Hapana, ameona wachawi wahubiri. Akawakusanya, akawapatia sadaka yote, akawapatia. Wajamaa wakaondoka hapo Bunyala Road. Wakifika hapo kwa stage na sadaka, wacha jamaa wageukiane, wacha jamaa wapigane. Wote wawili ndio walibaki. Yani walipigana mpaka wakauawa, yani walijiua, 8 of them. Sasa wakati wamekufa, wa kwanza amekufa, wa pili, wanapigana na mawe na mawe, wanakimbia ndani, wakaita mzee, akamwambia watu wanapigana. Jamaa akija anakuta Mluya mwenye alimsaidia ni hapo tu. Akashika nini? Mluya akamwambia ni ile pesa ulitupatia. Ninakufunua macho kukuambia hivi, kanisa lina hatari kubwa sana. Sikia hii na unisikize vizuri kwa sababu iko katika public domain. Gloria ambaye amekaa hapa anajua kile ambacho siku moja ambayo haijaenda mbali sana, na usikize vizuri. Dada moja akatokea na ako na earring smart, earring smart. Sasa hii Gloria angekuwa kwa kaburini. Tunaongelea kuhusu witchcraft. Sasa hii Gloria angekuwa kwa wapi? Kwa mara ya kwanza, kwa mara ya kwanza tangia nianze, tangia niliokoka 1990, for the very first time in my history from 1990 tarehe 20 mwezi wa 10, last Sunday nilikosa ibada kwa sababu ya uchawi. Na gift ilikuwa mzuri sana. Gloria alipokea ya black na aliyetuletea ni mshirika. Mimi yangu ya white hata mpaka sasa sijafungua. Lakini yote ni kwa sababu last week ambayo inaisha tungekuwa tuko na maiti ngapi hapa? But there is God. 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 I say there is God. There is who? Nani yako? Tunamalizanga ibada ya kwanza saa 5:30 ndio imefika. There is who? Mama akakuja na shilingi 10,000 na akaingia katika nyumba ya askofu mmoja katika wazee wa kanisa, lady. And saa hii tungekuwa tuko na Archbishop maiti.
Ameenda katika ulimwengu wa giza na ametumwa. Ngoja nikwambie, kama huku ni huwa nikiwa sijui Yesu vizuri, sasa namjua. There is God. Sikuenda hosi for the last 2 full weeks, but I have won the battle kwa sababu ya gift kutoka katika madhabahu ya giza. Na hapo sasa wacha kiumane, kiumanie wapi? Mbele. Naomba tusimame tuingie katika ibada, tumpe Baba sadaka za mioyo yetu.